One of the reasons this project has been done is to reduce the procurement process, because if you are very efficient with the procurement process, it would normally take you about 45 days, and that's assuming that you are doing everything within the timeline that are envisioned in law. But there was a mention of a specific project in Rapland. I want to say that project was counterfunded between the county government of Nakuru and a project called PPDP, Private Development Partnership. This is usually funded by ILO, International Labour Organization. We have Forum Civ and other partners. This MOU was signed in the previous regime, and there was a commitment that there's what the partners were to do and there's what the county government was to do. Unfortunately, if you look at the budget for 2022-2023, initially, the budget Her Excellency the Governor Susan Kihika inherited, that money was not there. Immediately she came in, and knowing that that MOU exists, the governor allocated the budget that was needed from the county government, and the project continued. The challenge we got along the way is that the community does not want to pay for water, but the money was allocated. Whatever needed to be procured was procured. So now the department is engaging the community there, because Naivas was the company that is implementing that project on behalf of the county government and the partners, has to recoup some cost of running the facility of providing the water. So what is there currently, the procurement process was completed, the budget was allocated when Her Excellency came in, we are engaging the community on the possibility of a small fee of payment. So the issue of delay in implementation of those projects is not because of Her Excellency the Governor, it's because of non-allocation of the money that was supposed to be allocated by the previous regime in the MOU. Thank you. Muno, macini ici nĩ cia bata mũno kwĩ mũikari wa Nakuru, tondũ ũndũ wa mbere mũndũ mũikari wa Nakuru nĩ akahota kuona maĩ kwa raithi, tondũ mbere nĩ gwakorwo na delay. Hĩndĩ ya procurement ĩrekagwo mbeca cionekana, procurement nĩ ĩroyaga between 45 days up to 90 days, na no ĩthiĩ makĩria ya ũguo mũndũ angĩthiĩ igoti-inĩ kana athiĩ PPRA. No rĩu macini ĩno ĩho, andũ a Nakuru nĩ marĩcimbagĩrwo maĩ, budget ya allocatwo, department yagũra accessories, magathiĩ site immediately. Koguo hatikorwo na ũhoro wa gweterera ũhoro wa procurement. Ũhoro wa kerĩ, na gũkorwo na ũhoro wa cutting, mbeca iria irahũthĩka kwenja borehole nĩ ikũnyiha by 30%, and that means nĩ borehole nyingĩ mũno ikwenjwo, tondũ 30% ĩno ũguo governor augĩte, governor witũ Susan priority yake nĩ maĩ. Koguo saving ĩno ĩronekana tũkĩhũthĩra macini ĩno ya county ĩgũrĩtwo nĩ governor witũ, 30% cost ĩyo nĩ ĩgũcokio maĩ-inĩ, nĩguo no ĩtwarwo gwĩkĩra mĩberethi-inĩ, nĩguo atumia aitũ mahote gũtahĩra mĩciĩ maĩ mĩciĩ-inĩ yao. Koguo nĩ kũnyihia cost ya gũ provide maĩ kwĩ andũ a county. Ũndũ wa gatatũ, ũguo twĩrĩtwo nĩ department ya maĩ, water table nĩ ĩrathiĩ ĩgĩcokaga thĩ, tondũ maĩ borehole nĩ cienjetwo nyingĩ. Macini ĩno nĩ ĩkũhota gũthiĩ Nakuru, macini ĩrĩa ĩthiaga igũrũ thĩ mũno nĩ mita 300, ĩno nĩ ĩkũhota gũthiĩ 450 meters. Koguo ĩkorwo water table ĩ thĩ, macini ĩno nĩ ĩkũhota gũkinya thĩ. Ũndũ wa kana twĩrĩtwo nĩ department na experts nĩ atĩ macini ĩno ĩna diameter wide gũkĩra macini iria ingĩ, koguo maĩ monekana nĩ makũhota kũ extract maĩ maingĩ mũno na kahinda kanini. Kwa ĩkorwo nĩ borehole ya kawaida ĩngĩahe andũ community ya andũ 10,000, ĩno nĩ kũ extract maĩ maingĩ mũno, koguo borehole nĩ ĩkũhota gũserve andũ aingĩ makĩria gũkĩra ũrĩa ĩngĩraserve ordinarily. Koguo nĩ investment ya bata mũno gavana ĩkĩte kwĩ andũ a Nakuru, nĩguo agenda ya andũ aitũ a Nakuru mahote kuona maĩ matheru ĩhote gũthiĩ na mbere. Thank you.
And CEOs, wananchi hamjambo? Hamjambo tena? Sawa, tusalamiane katika jina la Yesu, tusalamiane katika jina la Yesu. Asante sana Your Excellency. Kwa majina naitwa Samuel Mwangi Moora, mimi ndio County Secretary. Nashukuru Mungu sababu tumefika hapa na afya njema na tuko salama. Your Excellency, mine is very short, but I want to start by thanking the department, but I also want to thank you, Your Excellency and Her Excellency the Governor, for this wise decision that you have made. Tukiangalia wakati tunaenda mashinani, ile achievement ambayo imefanywa ya maji, with this kind of investment, we can only achieve more with the little resources we have. So Your Excellency, nataka kukushukuru, but also Your Excellency, nataka kukushukuru kitu moja. Our firefighters will sleep very happy. Kama kuna watu wameumia, Your Excellency, na maneno ya maji kukosa, issue ya hydrants, ni maneno ya firefighters. So this is a very wise decision, Your Excellency, by you, Her Excellency and the Department of Water, ya kwamba ile borehole ya kwanza tutafanya na hii mashine yetu ifanywe ili kusaidia firefighters na hii kiwanja. Hii kiwanja, Your Excellency, it may look very small but it's very popular. Na Ken Kenya hajasema apart from paying the bill, kuna wakati mwingine inabidi afunge hii kiwanja wananchi wasitumie sababu inahitaji ifanyiwe irrigation mizuri na rehabilitation. Kwa hivyo najua sasa Ken utakuwa unafunga sana sababu maji ni mingi. Finally, Your Excellency, kabla nikukaribishe, I also want to thank you for a decision you made last week kwamba all the public institutions be connected with water where they have the ownership documents or not. Hii kitu inakaa kidogo, Your Excellency. Nataka nikupe story kidogo ya pale kwetu Kikopey. Kuna polytechnic, maji ilikuwa imepita hapo nje kwa polytechnic, inakuja with mpaka Nakuru.
Lakini polytechnic yenyewe sababu hawana ownership document, polytechnic ambayo ilijengwa more than 40 years ago hawajai kunywa maji sababu wanaambiwa ownership document. So Excellency, I want to thank you. Next week kuna kanasa linaitwa Kanyawa ECD. Watoto wadogo wa chekechea hawakuwa na maji, walikuwa wanakunywa maji ya chumvi sana, maji mbaya, lakini pipe ilikuwa imepita hapo nje. So the community, His Excellency and Her Excellency the Governor has directed that all public institutions, whether county or non-county, bora kuna maji ya county kwa karibu ataconnectiwa, wakuwa kuna documents ama hawana. So department ya maji kindly facilitate them because that's a directive that has been given ili watoto wetu waweze kupata maji mazuri wakati wanasoma ama kwa mahospitali as we continue to process the ownership document. So Excellency, I have to thank you for that because that directive has benefited directly my local village and I know it's going to benefit everybody. So hata mashule ya public, primary schools, universities, bora kuna maji ya county hawana ownership document, kama ndio ilikuwa imefanya asipate, sasa watapata maji.
Yes. Haya, tusikize kidogo. Sasa tumefika ile wakati wa kuweza kuzindua kirasmi rig yetu ya Nakuru County. Nitahesabu 1, 2, ikifika 3, kati 1, 2, 3. Asante sana. Naomba DG wetu aelekezwe sasa ili aweze kuendelea na mambo ya kuchimba.
Zile gia ambazo zitateremsha ile nanga ambayo inaenda.
Haya, tusonge kidogo, maji itapiga watu, tusonge kidogo.
Asonge mbele. Na mimi nataka kusema hii mashini haitatoka hapa mpaka tupate maji. Sasa ningetaka waziri Kihaki, wapi yeye? Oh, yeye yuko, tafadhali uhakikishe ya kwamba kama tumeanza mpaka tupate maji na watu wakunywe maji. Yes, so tafadhalini tuangalie na CS uwe ukikaribia kutembea hapa kuona kitu gani kinaendelea. Asanteni sana wananchi, thank you very much. Nakumbuka vile nilisema kuhusu gavana wetu, ameweka kaunti imara, kila kitu inafanya nini, inaendelea. Wale ambao wanataka kuongea wanataka relevancy but they are irrelevant. Wase wanaongea usiku wanafanya nini? Na sisi tunaendelea kufanya nini? Bila wera ni wera ni. Asanteni sana.
Asante sana, Your Excellency, and thank you so much. Asante.
Halo, mtu akutuombea tafadhali.